To God's kingdom.
Naam, karibu katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na nikushukuru kwa uamuzi wako mzuri kabisa wa kuendelea kuwa nasi katika Morning Trumpet. Na sasa tumefika katika lile eneo ambalo tumelitambulisha awali la mada ya siku, na kwenye ukurasa wetu wa Facebook tumetaka ushiriki na sisi hoja hii, na tumekuuliza, je, mkaa ni fursa ya maendeleo au ya uchumi au ni janga la kimazingira? Tunataka kusikia kutoka kwako. Tunapozungumzia mkaa tunazungumzia nishati, lakini una taratibu zake. Lakini hapa studio tunaye Angerson Mloge, huyu ni meneja wa kikosi cha kuzuia uharibifu wa misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Lakini pia tunaye mrakibu msaidizi wa polisi Mos Ndozero. Karibu.
Asante.
Najaribu kutafuta uhusiano wa jeshi la polisi na hii habari ya mkaa.
Kwanza kabisa natoka kitengo cha elimu makao makuu ya usalama barabarani.
Aha.
Ndio.
Swala la usalama barabarani.
Haswa, na hapa tuko kwa ajili ya kuelimisha.
Aha. Asante, karibu sana. Na labda tuanze na Angerson.
Ndio mtangazaji.
Tunataka kujifunza kutoka kwako.
Ndio.
Kuhusiana na utaratibu ambao ni sahihi wa swala zima la usafirishaji wa mkaa.
Asante sana. Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao tumepewa dhamana ya kusimamia na kuendeleza na kutumia kwa njia endelevu rasilimali hii ya misitu Tanzania, tunavyo vyombo ambavyo vinatusaidia katika utekelezaji wa kila siku wa shughuli zetu. Na hivyo vyombo, cha kwanza ni Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998, alafu tuna sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2004, tunazo kanuni za misitu, tangazo la serikali namba 160 la tarehe 28 mwezi wa 5 2004, na pia tuna miongozo mbalimbali ambayo imeweka taratibu ambazo Watanzania wanatakiwa kuzifuata wanapotaka kutumia rasilimali hii ya misitu ili iwe endelevu kwa faida ya vizazi hivi tulivyo navyo sasa na hata vizazi vijavyo. Kwa hiyo utaratibu ambao upo na ambao unatumika sasa kwa uvunaji, usafirishaji na biashara ya mazao ya misitu ni mwongozo wa uvunaji endelevu na biashara ya mazao ya misitu ambao kwa mara ya mwisho umerejewa mwaka 2015.
Tunaita mwongozo
wa uvunaji ambacho ni kitabu hiki hapa.
Kitabu.
Huu ndio mwongozo wenyewe. Mwongozo wa uvunaji endelevu ya biashara ya mazao na biashara ya mazao ya misitu.
Bila shaka,
Ni kurasa chache kabisa na kimetolewa wilaya zote. Tunao maafisa misitu au mameneja wa misitu wilaya zote 135 hapa nchini. Sasa na huu mwongozo hasa ndio kielelezo kikubwa cha taratibu zote kutoka eneo la uvunaji, eneo la usafirishaji hadi eneo la kufanyia biashara ya mazao ya misitu. Na nitaeleza zaidi Yes, huu mwongozo.
hiyo miongozo, Labda kabla sijaja kwa mrakibu hapa msaidizi wa polisi, nibaki kwako kwa swali lile ambalo nimewauliza pia watazamaji.
Sawa.
Tunapozungumzia mkaa, Janga la, utaliita janga la kimazingira au fursa ya kiuchumi?
Ndio. Hatuwezi kusema kwamba ni janga la kimazingira au ni fursa ya kiuchumi. Isipokuwa tunachotaka kuzungumzia hapa ni namna gani mkaa, biashara ya mkaa inachangia uharibifu wa misitu. Sasa inapofikia mahali pa kuchangia uharibifu wa misitu, sasa hilo linakuwa janga, sio fursa tena.
Sio fursa.
Lakini pale mtu anapotumia rasilimali hii, iwe ni mkaa, mbao, fito au kadhalika, kwa kufuata taratibu zilizopo ambazo zinalenga kuwa na uvunaji endelevu, ile inakuwa ni fursa ya uchumi.
Aha, na mwongozo wetu unasemaje? Ni mwongozo wa uvunaji?
Ni mwongozo wa uvunaji endelevu na biashara ya mazao ya misitu yanayovunwa katika misitu ya hapa nchini.
Aha. Nikushukuru sana. Mrakibu msaidizi wa polisi.
Naam.
Anazungumzia swala la uvunaji endelevu, lakini ili nivune nifikishe kwangu lazima nitasafirisha, sio?
Kabisa.
Bila shaka ndipo unapoingia wewe.
Aswa.
Hebu nieleze kwa ufupi nafasi yako katika hili.
Ni kweli nafasi yangu katika hili ni katika utoaji wa elimu. Na elimu tunayoitoa sisi hapa ni kuhakikisha kwamba wale wanaosafirisha mazao ya misitu hususan mkaa wanafuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Wasiwe hatarishi barabarani kwao wao peke yao pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Hasa zaidi wanapokuwa wakibeba mikaa hii wakipakia katika baiskeli au pikipiki, uendeshaji ule unakuwa sio salama. Sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002 inaelezea kabisa usafirishaji wa abiria katika pikipiki au baiskeli na si mizigo hususan mikaa kama inavyopakiwa hivi sasa. Hata hivyo basi, katika kifungu cha 58 kinaelezea jinsi gani ambavyo mwendesha baiskeli au mpanda pikipiki au mtumiaji yeyote wa barabara anatakiwa kuhakikisha anakuwa makini na anakuwa mwangalifu zaidi asisababishe madhara kwa watumiaji wengine wa barabara.
Kitu gani ambacho kinazuiliwa kabisa? Nikiwa na pikipiki yangu siruhusiwi kubeba mkaa?
Tatizo ni ule ubebaji hatarishi. Tunaongelea ubebaji hatarishi. Kumbuka hapa naongelea kwamba swala la usalama barabarani kwa mtumiaji wa chombo, hasa hususani huyu anayetumia pikipiki na baiskeli kwenda kuvuna mazao ya misitu. Mizigo mikubwa kama ile mikaa inayopakiwa kwa kweli hairuhusiwi kisheria. Na pikipiki kama pikipiki, ukiangalia sheria ya usalama barabarani katika kifungu cha 2 inaelezea kabisa ni pikipiki ni kitu gani na baiskeli ni kitu gani. Hususan vimetengenezwa kwa ajili ya kupakia abiria. Ukija katika sheria ya SUMATRA ambayo ni wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri nchi kavu na majini iliyorejewa mwaka 2010, kanuni zile zinaelezea kabisa kwamba usafirishaji wa magurudumu mawili na matatu utumike kwa pikipiki na baiskeli kwa kubeba abiria. Ndio.
Najaribu kufikiri kidogo kwamba swala la kwa mfano tumemwona huyu mtu amepita hapo kidogo, japo picha imepita haraka sana. Swala la kusema kwamba huyu amepakia katika mtindo ambao ni hatarishi, inabaki ni hekima ya afisa wa usalama barabarani au kuna utaratibu ambao hata mimi mwananchi wa kawaida anapaswa kujua kwamba hii ni hatarishi na hii sio hatarishi?
Tunachokiangalia sisi kama wasimamizi wa sheria ni kuhakikisha watumiaji wote wa barabara wanatii sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kama sheria inasema huyo kwa kweli kisheria haruhusiwi kubeba namna hiyo.
Kwa mfano kama huyu hapa.
Na ni kosa kwa mujibu wa sheria kifungu cha 58, na tumepewa mamlaka ya kumkamata kwa kifungu cha 73 na kifungu cha 110 bila hati ya kukamatia. Hata yule ambaye Anakamatwa bila hati ya kukamatia, kifungu 110 cha sheria ya usalama barabarani.
Bila hati anakamatwa huyu.
Na vile vile hata yule ambaye amesaidia ubebaji wa namna ile wakati kosa hilo linatendeka alikuwepo, kifungu cha 111 cha sheria ya usalama barabarani pia kinamhusu kwamba naye atashtakiwa sambamba na yule dereva aliyepakia huo mzigo.
Pengine utaendelea kutueleza mazingira gani ni hatarishi ili kila mmoja anayekusikia na kutazama sasa aweze kuchukua hatua. Turudi kwenye mwongozo.
Ndio.
Angalau sasa najiridhisha kwamba naweza nikatumia mkaa, sio?
Unaweza.
Aha, maana wasiwasi ulikuwa kwamba tunakuja kuonya kwamba mkaa sasa marufuku.
Hapana, hatusemi kwamba mkaa ni marufuku. Lakini tunataka wananchi wote wafuate taratibu zilizopo. Na utaratibu uliopo ni upi? Ni kama hivi kwamba kila wilaya ina rasilimali hii ya misitu, na kila wilaya ina meneja wa misitu wa wilaya na ina afisa misitu wa wilaya ambaye ni mwajiriwa wa halmashauri ya wilaya. Hawa wawili kazi yao ni kutayarisha mipango ya usimamizi samahani, mipango ya usimamizi wa misitu. Sasa ndani ya mipango ya usimamizi wa misitu kunakuwa na kipengele kidogo ambacho kinazungumzia mpango wa uvunaji.
Sasa ule mpango wa uvunaji ndio unaainisha kwamba kwa mwaka huu tutavuna kiasi fulani cha aina fulani la zao la misitu, iwe ni mkaa, mbao, fito na mazao mengine. Sasa baada ya kuwa wametayarisha ule mpango, unapelekwa kwenye kamati ya uvunaji ya wilaya ambayo imewekwa kisheria na ipo kwenye mwongozo. Sasa hii kamati inaangalia ni watu gani wameomba rasilimali hii ya misitu, wanagawa ile rasilimali kwa hawa watu kufuatana na ule mpango ambao hawa maafisa misitu wameupeleka kwenye ile kamati. Sasa baada ya hapo ndio unafuata utaratibu wa malipo ya ushuru uliowekwa kwa sheria ambayo ni sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 pamoja na mabadiliko yanayotokea kufuatana na mabadiliko ya wakati. Sasa baada ya hapo sasa mazao yale yanatakiwa kusafirishwa. Yanasafirishwa kutoka point A kwenda point B ambayo ni point ya matumizi. Lakini leo kilichotuleta hapa hasa kwenye huu mkaa, kama ambavyo kwenye utangulizi wako nilikusikia mwanzoni kabisa kabla hata ya kipindi kuanza kwamba umesema eneo la misitu ya nchi yetu ni hekta 48 milioni. Sasa hizo hekta 48 milioni za misitu kwa sasa hivi imeonekana zikitoweka, kama ulivyosema kwamba kwa mwaka kuna kutoweka kwa hekta 372,000, karibu hekta 1,000 na kitu kila siku. Kwa hiyo sasa baada ya utafiti uliofanyika imeonekana kwamba nishati hii ya mkaa na hasa ambayo inatumika mijini inachangia karibu nusu ya uharibifu wa misitu hapa nchini. Na huu uharibifu ukiachwa uendelee namna hii, nini kitatokea? Ni wazi kwamba nchi yetu itakabiliwa na hali ya jangwa, na hatutaki itokee hali ya namna hiyo. Pikipiki zimekuwa rahisi kufikika kila mahali kwa wepesi, na hivyo kuchangia uvunaji haramu au uvunaji usioendelevu, uvunaji ambao haukupangwa. Kwa hiyo kila mahali ambapo pikipiki inapita, Watanzania wameonekana kukata miti na kutengeneza mkaa, kwa sababu pikipiki inafika pale na kuchukua na kuupeleka kwenye soko. Na kibaya zaidi ni kwamba hata kumetokea sasa kukwepwa kwa ulipaji wa ushuru ambao umepangwa kiserikali na umepangwa kihalali. Kwa hiyo hata zile fedha ambazo pengine serikali ingetumia katika kulinda ile rasilimali, katika kuiendeleza kwa faida yetu na vizazi vijavyo, sasa hata hizo fedha hazipatikani. Nikueleze mtangazaji kwamba utafiti ambao umefanyika hivi karibuni tu mwezi wa 12 mwaka jana na mwezi wa kwanza mwaka huu kwa jiji la Dar es Salaam, imeonekana kwamba jiji linapokea karibu pikipiki 582 kwa siku, na hizi pikipiki hizi zinakuwa na wastani wa magunia 3 ya kilo 90, na hakuna anayelipia ushuru wa huo mkaa. Sasa ukipiga hesabu sawasawa kwa kulingana na tangazo la serikali namba 324 la tarehe 14 mwezi wa 8 2015, ambalo ndio sasa ushuru tunautumia huo, utakuta kwamba kuna karibu upotevu wa karibu shilingi bilioni 13 kwa mwaka. Hiki ni kiasi kikubwa cha fedha, na hatuwezi kuacha hii hali iendelee. Ndio maana Wakala wa Huduma za Misitu pamoja na mtendaji wake mkuu na wakurugenzi walikaa mwezi huo wa kwanza, wakaona hii hali haiwezi kuendelea hivyo. Kwa hiyo baada ya kutafakari, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu tukaita taasisi nyingine, tukakaribisha wenzetu wa jeshi la polisi upande wa kitengo cha usalama barabarani pamoja na wenzetu wa Sumatra, ili hizi sheria tuweze kuzioanisha, ili tuweze kupata kitu ambacho tutawaelimisha Watanzania kwamba wanatakiwa wafuate utaratibu upi. Kwa hiyo sisi kwa sheria yetu tunataka Usafirishaji ufanyike kwa chombo ambacho kina magurudumu manne na kuendelea. Na wenzetu nao kama afande atakavyoeleza utawasikia. Lakini pia tulikuwa tuwe na mwenzetu mmoja wa Sumatra, lakini afande atachukua hiyo nafasi pia ataeleza utaratibu wao ukoje. Lakini hivi karibuni mmesikia waziri wetu, waziri wa Maliasili na Utalii, tarehe 28 mwezi wa pili ametoa angalizo kwamba sasa mkaa kutokana na uharibifu unaoendelea hautaruhusiwa kusafirishwa kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Na kwa sasa hivi mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania anatayarisha namna tutakavyotekeleza hilo agizo. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii ninaomba kabisa Watanzania wajue kwamba kuanzia mwaka ujao wa fedha matumizi ya mkaa mjini yatapungua sana. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba wananchi waanze sasa kubadilika kutoka kwenye matumizi ya mkaa kwenda kwenye nishati nyingine mbadala, ikiwa ni pamoja na gesi na nishati za aina nyingine.
Asante, tumekupa nafasi kubwa kidogo kueleza kwa sababu tulitaka tupate huo msingi mzuri. Nikija kwako Afande Mosi, hebu tusaidie, tunataka kusikia zile do's and don'ts. Vitu gani ni ndio, vitu gani ni hapana. Anayesafirisha mkaa na ukajiridhisha kwamba yuko sahihi au amefuata utaratibu gani na ametumia chombo namna gani, muonekano wake uweje?
Sheria ya usalama barabarani kama inavyojieleza sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002 sambamba na sheria zingine za nchi ikiwa ni pamoja na sheria ya Sumatra, yani kwa maana ya kanuni za usafirishaji ambazo kwa upande wa pikipiki tunaongelea zaidi pikipiki na baiskeli hapa kwa sababu ndo zinavyo, kama unavyoona wenzetu walivyoeleza, ndo zinatumika zaidi katika kuingia maeneo ya ndani kabisa kwenda kuchukua hayo mazao ya misitu hususan mkaa. Na hata ukiangalia katika interview mbalimbali tulizozifanya utaona jinsi gani wanaeleza kwamba mkaa huo kutoka katika maeneo ya ndani kabisa ya uvunaji lazima wabebe kwa kutumia baiskeli ama pikipiki kusogeza kwenye maeneo ambako sasa hayo magari yanaweza yakachukua.
kusogeza kwenye maeneo magari yanaweza yakahusika.
Lakini sasa sisi tukawashauri tukasema kwamba baiskeli au pikipiki ni mahususi kwa mujibu wa sheria kubeba abiria na sio kubeba mizigo. Aidha basi kama mzigo umebebwa ni mzigo ambao sio hatarisha watumiaji wengine wa barabarani. Nafikiri hapo umenielewa vizuri. Kutokuhatarisha wao wanaobeba ile mizigo na watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo sheria ya usalama barabarani pamoja na sheria nyingine ambazo nimezitaja zina sapoti zaidi matumizi sahihi na salama ya barabara na si vinginevyo. Kwa hiyo endapo kama huyu msafirishaji atatumia chombo chake kwa kuhatarisha maisha yake au ya watumiaji wengine wa barabara, basi sheria inayo wajibu wa kumwajibisha huyo mtumiaji wa barabara.
Wakati fulani afande, tumekuwa tukiangalia mtu mmoja amebeba magunia kadhaa kwa nyuma kwenye pikipiki, ukasema kabisa kwamba huyu amefanya makosa hapo alipo, si ndio? Sasa hebu chukulia mmoja ambaye ameamua tu kuchukua gunia lake moja tu amelifunga kwa nyuma ya pikipiki.
Kweli kabisa. Tunaangalia ubebaji wake hukoje. Kwa sababu hapo ukiangalia hata katika picha zilizokuwa zikipita utaona hata yule aliyebeba gunia moja bado haliwezi kusimama. Na hata akisimama bado linakuwa limempita. Height inakuwa imepitiliza, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Hata akililaza namna hii bado linakuwa limepita. Kwa hiyo kiasi kwamba amechukua nafasi kubwa ya barabara ambapo ni hatari kwa watumiaji au watembea kwa miguu, anaweza akawapushi pale ambapo linakuwa refu.
Linakuwa refu hivi namna.
Sasa inakuwa ni hatari. Sasa pale ndio tunataka tuelishe, wanaweza wakahalalisha vipi ubebaji? Hamna kuhalalisha pale. Tayari ni kinyume cha sheria. Hutakiwi kuhatarisha maisha yake.
Kwa kama nakuelewa basi kwa ufupi tu ni kwamba baiskeli na pikipiki acheni kubeba mkaa, sio? Ndio maana yake.
Yawezekana kwa sababu ubebaji wake ni hatarishi. Kisheria ubebaji wake ni hatarishi. Na hata hivyo sasa wabebaji wale, kwa mfano yule aliyekuwa amebeba magunia yale yote, amemaliza eneo lote la pikipiki. Kumbuka kile kiti kina sehemu ndogo tu ya kukaa abiria.
Nafikiri hata watengenezaji waliliona lile, ndio maana ikawa specific kwa ajili ya abiria. Ni sehemu ndogo tu. Sasa sehemu ile ndogo upakie mkaa magunia. Kwa hiyo gunia la mkaa lina ukubwa wa saizi hii. Kile kitu unamaliza mpaka kiti chake yeye mwenyewe dereva amemaliza. Anakaa wapi huyo dereva? Na sheria kifungu cha 58 cha sheria ya usalama barabarani kifungu kidogo cha pili kinasema kwamba hata yule anayeendesha kile chombo anatakiwa kuhakikisha kwamba hajamaliza sehemu ya kukaa yeye. Sasa huyu amemaliza sehemu ya kukaa yeye, amekaa kwenye tenki la mafuta. Anaendeshaje hiki chombo? Ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara, pia ni hatari kwake yeye, kwa sababu kwanza ana lose control. Alafu pia anakuwa amezifunika zile side mirror kiasi kwamba hawezi kuona nyuma. Kwa hiyo hawezi hata kupisha magari yanayokuwa yako nyuma yake ambayo anahitaji kumovertake. Endapo kama ataona analazimika kuovertakiwa na gari nyingine, ataenda pembeni zaidi ya barabara kule, atawakuta watembea kwa miguu. Je, tunahalalisha kupoteza maisha ya Watanzania barabarani kwa sababu ya ubebaji hatarishi? Kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana tumepata nafasi ya kuja kuzungumzia hili kwamba wabebaji wa namna ile ni hatari kwao na kwa watumiaji wengine wa barabara.
Asante. Nirudi kwako Anderson.
Ndiyo.
Anderson, bado niko kwenye mwongozo na taratibu.
Sawa sawa.
Hebu niambie, mimi nafanya biashara ya mkaa.
Ndio.
Na umenionya kwamba sitakiwi kutoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam, sio?
Ndio.
Kwa nini?
Hilo limetokana na uharibifu ambao unaendelea hapa nchini. Na kwa sasa hivi bado hatujaanza kutekeleza hilo agizo la Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Kwa sasa hivi tunatayarisha andiko la namna tutakavyolitekeleza. Lakini kwa kuliona hilo ndio maana sasa tumepanga mpango wa kuelimisha watu au wa kuelimisha wananchi. Ushirika huu umetoka na mkakati wa kuelimisha wananchi taratibu zilizopo. Kuanzia kule tunakovuna, kwenye kusafirisha na hata kwenye maeneo ya biashara ya mkaa. Kwa hiyo tunachosema kwa sasa hivi kwamba kila mwananchi afuate utaratibu uliopo. Aombe kwenye ile kamati kiasi cha mazao anayohitaji, halafu aende kwenye ofisi zetu alipie ushuru halali wa serikali, apewe hati ya kusafirisha mazao ya misitu kutoka kwenye ofisi ya maliasili ya wilaya, na katika ile hati ya kusafirisha mazao ya misitu ataambiwa kwamba anapitia njia gani na atakaguliwa wapi. Kwenye njia zote zinazoingia katika miji tuna vituo vya ukaguzi wa mazao ya misitu. Kwa hiyo atafika pale, atasimama, na mara nyingi vina vibao vimeandikwa simama ukaguliwe, kituo cha ukaguzi wa mazao ya misitu. Na mahali pengine tunaungana pamoja kabisa na wenzetu wa halmashauri za wilaya. Kwa hiyo pale atasimama, atapeleka ile hati yake ya kusafirisha, watakagua, wataangalia kama ni mzigo ule ule ambao ulitoka kule mwanzo, basi watamruhusu na ile hati yake wataisaini pale kwamba amepita kwenye hiki kituo. Na atakapofika kwenye kituo cha mwisho kabla hajaingia sokoni, basi ile hati yake itakatwa kuonyesha kwamba ameshaingia sokoni. Hiyo inatusaidia sisi kuchukua takwimu za mchango wa rasilimali ya misitu kwenye uchumi wa nchi. Si lengo la kusumbua wananchi, wengine wanaona kama wanasumbuliwa. Hapana. Sasa hivi takwimu ukisoma kwenye hiki kitabu cha mwongozo inaonyesha kwamba rasilimali ya mazao ya misitu inachangia kwenye pato la taifa kiasi cha asilimia 2 mpaka 3. Lakini hizo ni faida zile za kifedha ambazo zimechukuliwa. Lakini kuna faida nyingine, mtangazaji, kama unavyojua faida ya misitu. Sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Watu tunalalamika mvua hazipo au zikija sio zile tulizozizoea au zinakuja kwa wakati ambao tayari tumeshakata tamaa. Haya yote yanachangiwa na uharibifu wa misitu na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo ili kuzuia hivyo vitu vyote sasa, Na kutokana na takwimu nilizokuambia kwamba uharibifu huu wa mkaa unachangia nusu ya uharibifu wa misitu yote hapa nchini. Kwa hiyo ndio maana waziri wetu amefikia mahali sasa pa kusema no, sasa tuanze kushift au kubadilika kwenda kwenye aina nyingine ya nishati.
Tumejiandaa?
Ndio maandalizi yanafanyika sasa. Kwa hiyo mtendaji mkuu hivi karibuni ataita kikao pamoja na hawa watu wa nishati nyingine kama gesi na nini, pamoja na wenzetu wa Wizara ya Nishati, pamoja na wenzetu wa NEMC au mazingira. Tutakaa pamoja kuangalia hii hali inaendaje. Je, tutabadilikaje kutoka kwenye nishati hii tuliyoizoea kwenda kwenye nishati nyingine? Kwa sababu swala la kuhifadhi misitu sasa hivi ni lazima, haliepukiki kutokana na madhara ambayo yanatokea.
Ni kweli. Ni kweli haliepukiki kutokana na umuhimu wa misitu yenyewe na madhara ambayo yanaweza yakatokea.
Yes.
Lakini hebu tujifunze, ili agizo au tamko la waziri lianze kutekelezeka, utaratibu gani kimsingi unafuata?
Utaratibu ni kwamba tuna mtendaji mkuu ataandaa tangazo la serikali la namna ya kutekeleza hilo. Tunaita General Notice au GN. Kwa hiyo itaandaliwa ni namna gani, sio kwamba wale wa mijini wataachwa, hapana, kutakuwa na utaratibu. Ila wito ninaotoa leo ni kwamba watu waanze kubadilika. Unajua ukibadilishwa kisaikolojia kabla ya lile jambo utalifanya vizuri zaidi kuliko kushtukizwa. Hata wenzetu wanapobadilisha kitu chochote huwa tunapenda kuambia watu kabla ili wajitayarishe kisaikolojia. Na
Bwana Anderson, tunazungumzia ukubwa wa misitu tulionayo na kiwango cha uharibifu au kiwango cha uvunaji ambao sio endelevu, naweza nikasema.
ndio.
Lakini pia hatuzungumzii idadi ya watu ambao ni watumiaji wa mkaa, si ni wengi zaidi? Najaribu kufikiria
Niseme hivi, matumizi ya mkaa kulingana na takwimu zilizopo tunatumia karibu tani milioni 1.5 mpaka 2.2 kwa mwaka. Na matumizi makubwa yako kwenye miji. Kwa mfano jiji la Dar es Salaam linakadiriwa kwamba linatumia karibu asilimia 50 mpaka 60 ya kiasi chote cha mkaa unaozalishwa hapa nchini. Kwa hiyo kiasi kingine kilichobaki kinatumika kwenye miji mikubwa mingine kama Arusha, Tanga.
hii ni tafsiri gani? Ni kwamba nishati mbadala bado haijatosha kuchukua nafasi ya mkaa, sio?
Na yes, bado haijatosha kuchukua nafasi ya mkaa na bado haijatangazwa sana. Kwa hiyo ndio maana sisi sasa tunataka tutangaze sana, wananchi waanze kubadilika kutokana na athari.
Lakini nikikusikiliza ni kwamba tunaanza kuja kuona matokeo ya matumizi ya mkaa, na umeshaonya kwamba kuanzia nafikiri mwakani unasema Dar es Salaam tuanze kushuhudia matumizi ya mkaa yakishuka, lakini tumejiandaa kiasi gani? Ndio ilikuwa hoja yangu.
Kujiandaa ndio kama hivi ninavyoeleza kwamba tunatakiwa sasa tuanze kubadilika, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye hajashuhudia au hajaathirika na haya matokeo ya uharibifu wa misitu. Na hatuwezi kama nchi kuendelea kunyamaza tukiendelea kuona misitu ikiharibika, kwa sababu rangi ya kijani itakapokosekana, nini kitafuata mtangazaji? Ni kwamba na sisi uhai wetu utakuwa mashakani.
Hatuna shida na hilo mheshimiwa. Shida yetu ni kwamba kasi hii ya kutoa mwongozo na kufundisha na kadhalika ili misitu itunzwe, huoni kwamba inapaswa kwenda sambamba na kasi ya kuleta nishati mbadala?
Inapaswa viendane pamoja, na ndio
Kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kuona okay, tumezuiliwa mkaa na gesi hiyo haipo, haitoshi, hatunayo, tutafanyaje?
maana tunataka tukutane na wenzetu wa makampuni ya gesi. Wapo na makampuni yako mengi sasa hivi hapa Tanzania.
Alafu imepanda bei. Afande, una taarifa hizo?
Ni kweli. Sasa hivi gesi imekwenda juu kidogo.
Hiyo kwa sababu ni serikali watazungumza kiserikali, na hizi athari zote hizi zinafahamika na tutakaa na wenzetu. Ndio maana unaona hata sasa tuna ushirika huu.
Sisi wenyewe kama wenyewe haiwezekani, na ndio maana tunapenda tushirikiane na sheria nyingine ili tufike mahali tuone kwamba rasilimali hii ya misitu inahifadhiwa si na wakala wa huduma za misitu peke yake, bali na wadau wengine wote ambao wanajua thamani ya rasilimali hii ya misitu, ikiwa ni pamoja na wewe mtangazaji. Ninyi ndio watu ambao mtakaotusaidia sana katika kuelimisha umma kwamba nini kifanyike.
Na swali tutakaloulizwa siku zote,
Na kuhamasisha kutumia gesi.
Yes.
Swali tutakaloulizwa nishati hiyo mbadala iko wapi? Kwa sababu tuende kwa mama ntilie ambaye anapika chakula chake pale kwa kutumia mkaa. Leo tunamwambia atumie gesi, atamudu?
Lakini tukianza kwa mfano, kuna watu wa mahoteli wanaweza wakaanza kutumia gesi. Kuna watu wenye mabaa wanaochoma nyama kwa wingi wanaweza wakaanza kutumia gesi. Kuna mashule, kuna magereza. Hawa watu wote wanaweza kuanza kutumia gesi, kiasi kwamba hizo taasisi zote nilizozitaja zikianza kutumia gesi na tukawa na mpango endelevu wa kutumia nishati nyingine, ni wazi kwamba matumizi ya mkaa yataendelea kupungua. Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukaanza na hao. Ninyi watangazaji mkihamasisha matumizi hayo na mkaelewa athari za uharibifu wa misitu na matokeo yake kwa kizazi chetu na vizazi vijavyo, ni wazi kwamba wananchi watabadilika, kwa sababu Watanzania ni waelewa, wanajua tulikotoka, tulipo na tunapotakiwa kwenda.
Baadaye tutapitisha tena summary kidogo ya mwongozo ili kusudi mtazamaji wetu aweze kukumbuka vizuri kabisa.
Sawa sawa, asante.
Kumekuwa na matamko ya viongozi kuhusiana na makatazo ya usafirishaji wa mkaa. Sasa leo tunao mwongozo, maana utasikia mkuu wa wilaya fulani amekataza mkaa nani, anafuata utaratibu huu au kuna kingine?
Kuna amri halali ambazo zinatolewa na viongozi wa mamlaka mbalimbali kulingana na sheria za nchi ambazo wanazisimamia. Hatuwezi kusema kwamba wanakosea. Ili tatizo litatuliwe na kwa namna ambayo inaonekana ni ya dharura, wale wamepewa hayo mamlaka. Lakini baada ya kutangaza vile, mara nyingi huwa wanawasiliana na wizara zinazohusika, na ndio maana baadaye unatayarishwa utaratibu, utakuta baadaye tena ile hali imeondolewa na wale wale viongozi. Lakini kwa kuangalia lile tatizo mara moja, mkuu wa wilaya anaweza kasema no, nataka ifanyike hivi, lakini haishii hapo. Baadaye anaingia kwenye taratibu za kisheria kwa kuwasiliana na mamlaka husika. Siku zote wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba huwa wanakosea, ila tatizo linapoonekana kwa mara moja na ukubwa wake, lazima mkuu wa wilaya achukue hatua. Lakini baadaye huwa anawasiliana na wizara husika na unakuta ile tatizo limetatuliwa.
Afande Mosi, umekaa kimya kwa muda kidogo.
Asante.
Tunapozungumzia swala la kuratibu masuala ya kusafirisha haya mazao ya misitu hususan mkaa, kutumia baiskeli, pikipiki kama tulivyokuwa tukisisitiza tangu awali. Kwa ajenda hii maana yake jicho lako zaidi litauangalia mkaa au usalama zaidi wa barabara?
Tunauangalia mkaa kwa sababu tayari tumetengeneza mpango mkakati wa kukabiliana na hili swala la usafirishaji wa mazao ya misitu kwa njia ya baiskeli na pikipiki. Kwa hiyo hii ndio mada hasa ambayo imetuweka hapa. Lakini ubebaji wowote ule ambao hatarishi sheria ya usalama barabarani inakataza,
Bila kujali kama ni mazao ya misitu ama la.
Yes, yes.
bila kujali kama ni mazao ya misitu.
Aha. Sasa linakuja swala la masuala ya ukaguzi. Kwa hiyo wasiwasi ambao umekuwa ukijitokeza au malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza ni kwamba hawa wadau wa mkaa, wafanya biashara wa mkaa, watumiaji wanaosafirisha, wanasema kwamba wanakaguliwa na karibu kila mtu, yani kila mtu ana nguvu fulani ya kumsimamisha na kumhoji na nini. Wewe utamhoji kwa sababu ya masuala ya usalama barabarani, lakini askari anaenda mbele zaidi, anaanza kuuliza vibali na nini.
Usalama barabarani.
Ni sahihi?
Sisi askari wetu wanafanya kazi kwa maelekezo.
Kwa mfano hivi sasa kwenye vituo vya ukaguzi ambavyo vimekuwa vikiendeshwa, utakuta kuna sehemu ambapo wanasimama askari. Kwa hiyo anapokuwepo askari wa usalama barabarani, ana wajibu wa kumsaidia yule aliyeko katika kituo cha ukaguzi pale ambapo tunapoona kabisa kwamba wale huwa hawasimami. Kwanza kabisa elewa kwamba wale wanaobeba mazao ya misitu kwa staili ile hawasimami. Wana njia nyingi sana za kuepuka.
Ukwepa.
Kwa hiyo sisi kama askari tuna wajibu wa kuwasimamisha na kuwahoji kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, lakini endapo sehemu hiyo ni sehemu ambayo labda kuna kituo cha ukaguzi wa misitu, tuna wajibu wa kuwasimamisha ili waweze kukaguliwa na watu wa misitu pia. Ndivyo tunavyoshirikiana katika utendaji wa kazi.
Anderson, ulionyesha dalili ya kutaka kuzungumza.
Ndio, nilitaka niseme kwamba kukaguliwa wafanyabiashara wa mazao ya misitu na askari ni sheria. Na sheria ya misitu ya mwaka 2004 inataja kwamba mtu yoyote anaweza akakaguliwa bila warrant, bila hati ya kukaguliwa ikiwa atasimamishwa na bwana miti au afisa misitu pamoja na askari polisi. Kwa hiyo ni kwamba wanaruhusiwa na sio usumbufu. Kinachotakiwa ni mwananchi wewe ambaye umefuata taratibu zote kuwapa kile ambacho wao wanakihitaji. Sasa kama
Tunasema utii wa sheria bila
Bila shughuli.
yes, bila shuruti.
shuruti.
Pale unapokuwa umekwepa ndio hapo ambapo inaonekana wewe unasumbuliwa, lakini sio kusumbuliwa as such.
Haya, hao wanaosema haya wapo hapa tayari wametuandikia maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hebu tuyasome maoni haya. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tuangalie ukurasa wetu wa Facebook umetuandikia nini.
Mshindi wa tuzo ya televisheni bora ya mwaka Azam TV kwa kushirikiana na La Liga Santander wanakuletea Kwea Pipa Twenzetu Spain, ambapo wateja wawili wa Azam TV watapata nafasi ya kwenda Spain, uwanja wa Los Cármenes, kushuhudia mechi kati ya FC Granada na Real Madrid ya La Liga Santander live uwanjani. Kupata nafasi hii, lipia kifurushi chochote kwa miezi mitatu mfululizo, kisha shiriki kwa kujibu maswali yanayohusiana na mechi za La Liga yatakayokujia katika kipindi cha Tiki Taka kila Jumanne saa 3:30 usiku. Kila wiki washindi wanne watatoka katika kila raundi mpaka zote raundi 7 zitimie, na hatimaye wao kushinda nafasi 2 ndani ya studio zetu mahiri. Washindi hao wawili watakwea pipa mpaka Spain. Hii ni kuanzia tarehe 14 Februari hadi tarehe 4 Aprili 2017. Azam TV, burudani kwa wote.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
By Neymar. Makes his way into the box, gets past the defence, he'll cut this back, and it's Alcácer.
Baada ya kuangalia mitanange yote ya ligi kuu Hispania kwa wiki nzima, pata undani wa matukio yote muhimu yanayohusu La Liga kwenye Tiki Taka kila Jumanne saa 3:30 usiku, Azam Sports HD pekee.
Naam, ni kukaribisha tena baada ya mapumziko mafupi na kukupeleka moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook. Mkaa ni janga la kimazingira au ni fursa ya kiuchumi? Hoja hii imetuleta pamoja na maafisa hapa. Anderson Mloge, huyu ni meneja wa kikosi cha kuzuia uharibifu wa misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na tunaye pia mrakibu msaidizi wa polisi Mos Ndozero kutoka kitengo cha elimu kuhusiana na masuala haya ya usafirishaji wa rasilimali za misitu. Nichukue sasa maoni. Juma Ngimba, unasema unatokea pale Mufindi, Tanzania. Unasema kitaalamu uchomaji wa mkaa kiholela ni uharibifu wa mazingira yanayoizunguka jamii, ila kulingana na janga la serikali kutokuwa na bei ya vitu kama gesi, umeme, ndo tungetumia badala ya mkaa. Ndio maana lazima nitafute kwa kuingizia kipato na kuchoma mkaa, ili nipate kula hata kama naharibu mazingira. Aha, yeye ameliita janga kwamba kwa kuwa kuna janga la serikali kutokuwa na bei ya vitu kama gesi, umeme na kadhalika. Yeye kaliita janga kwa sababu anajaribu kufikiria kwamba je, mkaa ukiondolewa mbadala wake nitaumudu kuendesha maisha? Ndio swali. Isa Sambo Mpendamani wa Dodoma Area D unasema mkaa ni nishati tuliozoea kuipikia miaka mingi sana, lakini kwa hali ya kimazingira ilivyo mbaya kwa sasa kutokana na uvunaji wa holela wa misitu kwa ajili ya kuchoma mkaa, ni vema nishati mbadala kama umeme, jua na gesi vipunguzwe bei ili wananchi wa kawaida waweze kununua. Ukame ni matokeo ya ukataji wa miti ovyo kunakoathiri misitu yetu kama chanzo cha mvua na mito. Haya, tukate miti tupande miti. Bakari Hamisi wa Pasua Moshi, Tanzania unasema kimsingi naweza sema hili ni janga la kimazingira. Miti mingi imekuwa ikikatwa ili kupata nishati hii. Serikali iamue kukomesha ukataji wa miti na kuondokana na kuondoa kodi katika matumizi ya gesi ili wananchi wengi wahamie kwenye nishati hiyo ili kulinda mazingira. Asante sana. Haridi Saidi Kachuru wa wapi? Korogwe, Tanga unasema vyote vimo, ni fursa ya kiuchumi lakini pia ni adui ya mazingira. Lakini mkaa huwa ni fursa ya kiuchumi kwa sababu hakuna ajira na nafasi ya kuajiri hakuna. Haya, Deogratias Kazimiro anasema ni fursa muhimu sana kuzingatia kanuni bora za utunzaji wa mazingira. Na nimalize na Richard Charles Poyo unasema mkaa ni fursa endapo haitatumiwa kwa mipango na malengo, basi husababisha majanga kwa wananchi bila kujali kifaranga, bila kujali kifaranga wa State House Kihesa sokoni Iringa ndiko nakopatikana. Na mwisho ni Haidat Simbizo wa Mwananyamala, majanga kwa mazingira ni miti mingi kukatwa husababisha kuharibu misitu na kukosa mvua. Haya ni maoni ya baadhi ya watu ambao wametuandikia hapa. Anderson, nikijaribu kuangalia maoni naona msisitizo wako unaeleweka kabisa kwamba watu wanaelewa kwamba kukata miti tafsiri yake nini.
Ni janga
Kweli
Lakini unapojenga barabara mpya, unapojenga barabara mpya, si ni lazima utengenezee kijibarabara walau cha muda bana, pita hapa, hii ikikamilika utapita hapa.
ndio
Hiki ndicho wanachosema kwamba jamani, mbona hatuoni juhudi za kututengenezea huo mbadala?
ni kweli.
Ndio swali.
kabisa.
Ni kweli na nimeshukuru kweli kwamba wananchi wanaelewa kwamba uharibifu wa misitu ni uharibifu wa maisha yao wenyewe. Kwa hiyo maoni yao tunayachukua, na kama nilivyosema tutajaribu kukutana na wadau wa nishati mbadala pamoja na wenzetu wengine wa taasisi nyingine kama taasisi ya mazingira inayosimamia mazingira na wenzetu wa Wizara ya Nishati na Madini, ili kwa pamoja tuone ni namna gani Watanzania watabadilika kutoka kwenye nishati ya mkaa kwenda kwenye hizo nishati nyingine kwa kushauriana kwa pamoja. Lakini lililokuwa limetuleta leo hapa ilikuwa ni hizi taratibu ambazo zinatumika katika kuvuna, kusafirisha na kufanya biashara ya mazao ya misitu. Tunaomba wananchi watuelewe, na ndio maana serikali kwa ujumla, unaona mwenzetu alivyosisitiza hapa kwamba vyombo hivyo vina taratibu ambazo vimewekwa vya usafirishaji, na sisi tunasema tuna taratibu ambayo tumeiweka. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wafuate hivyo. Ni kwamba hatutazuia kabisa matumizi ya mkaa, lakini kutakuwa na namna ambayo yes, udhibiti utaongezeka.
Udhibiti utaongezeka.
Na baada ya mkakati huu, niweke wazi kabisa kwamba baada ya mkakati huu wa kuelimisha, tunapoelimisha sisi hapa sio wenyewe, na hata huko mikoani tunazo kanda 7 tayari mameneja wa kanda wa taasisi yetu wameagizwa kushirikiana kama tunavyoshirikiana sisi hapa makao makuu, na ushirika huu uteremke mpaka kule, nao wanaendelea na kipindi hiki cha kuelimisha. Lakini baada ya hapo tutakuja na udhibiti kwa kushirikiana na wenzetu hawa hawa, tutafanya udhibiti wa nchi nzima.
Kwa hiyo swala haliishii hapa. Tunataka tuelimishe wananchi watuelewe, na baada ya hapo tudhibiti, na baadaye tutoke huko kabisa tuhamie kwenye nishati za namna nyingine.
Afande Bosi, niliona unaandika wakati maoni yakisoma. Tuambie umejifunza nini?
Niliguswa tu kwamba na ile nishati mbadala, kwamba wananchi muonekano wanahitaji nishati mbadala. Ni kweli wanaona kwamba tunakuelekea ni kwenye janga la mazingira na kwamba hakuna anayekubali kupata madhara makubwa ambayo yatatokana na uharibifu wa mazingira. Lakini tu nilichokinoti hapa nikaona kwamba wananchi pia wanapaswa kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie, amshawishi mwenzie kwamba kitendo anachokifanya kinahatarisha mazingira. Na vile vile tii sheria bila shuruti. Hebu tufuate sheria, kanuni na taratibu zinasema nini. Kama si za usalama barabarani, basi hata sheria nyinginezo. Sheria za wakala wa misitu zinataka nini? Sheria za SUMATRA zinataka nini? Nadhani tukienda hivi sambamba, hizi sheria hazijawekwa tu, zimewekwa ili watu wazifuate, tuzitii ili twende sawa, nchi yetu iwe safi. Lakini tunapokuwa tukizivunja, tukienda ndivyo sivyo, matokeo yake ndo tunatafutana sasa, nani mchawi? Unaona? Lakini tukienda sambamba kwa utii wa sheria bila shuruti, kila mmoja akawajibika katika sehemu yake, ninaamini hakutakuwa kuna nafasi ya kuja kukaa hapa na kusema kwamba tufanye hivi. Kila mmoja atatii sheria bila shuruti.
Anderson, bila kuathiri mpango wa kuelimisha na kutoa mwongozo wa namna watu wanavyotakiwa kuzingatia, nitake ufafanuzi kidogo kuhusiana na swala la kuzuia mazao ya misitu kutoka, na hasa mkaa, kutoka wilaya moja kwenda nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uumbaji wa Mungu wa ajabu sana, ana upendeleo, tukiri. Japo unasema Mungu hana upendeleo, lakini kuna upendeleo kwa namna fulani, kwamba unaweza ukakuta msitu uko hapa na pale hakuna.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa yule, kwa nini tumhukumu kwa sababu hakusaini kule kusiwe na misitu?
Ni kweli. Ni kweli, na ndio maana nimesema hilo tangazo la serikali litakapokuwa limetayarishwa litafikiria watu wa namna hiyo. Na kama unavyojua mkaa hautumiki vijijini na hata wilayani matumizi yake ni kidogo sana.
Madogo sana.
Kule wenzetu wanatumia tu labda kwa kuni na mambo mengine ya mkaa ni kama pasi tu hivi.
Kuni
Lakini mkaa sehemu kubwa unatumika katika miji.
mijini
Lakini pia utakuta miji ndio iliyopendelewa na nishati mbadala pia. Unakuta makampuni haya ya gesi hayako wilayani wala vijijini.
ya gesi hayako vijijini.
Mengi yako kwenye miji mikuu ya mikoa na miji mikuu ya kibiashara kama Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Arusha, ndio yako huko. Na sasa kama tukianza hayo mabadiliko kwenye hii miji mikuu, wazi kwamba itashuka, itakuja kwenye miji ya kawaida hii ya mikoa na wilaya, na baadaye kule hatuna tatizo. Unajua kuni haziharibu mazingira mpaka sasa, matumizi ya kuni. Lakini kiasi kikubwa kama nilivyosema, nusu ya uharibifu wote wa hizo hekta 372,000 kwa mwaka zinachangiwa na mkaa.
Ni mkaa
Na kama unavyojua takwimu ambazo zimechukuliwa mwaka 2013 ni kwamba tuna matumizi ya karibu meta za ujazo 84 na pointi, lakini uzalishaji wa misitu yetu ni meta za ujazo 84 kwa mwaka. Sasa zile ndio tulitakiwa tuwe tunatumia hizo tu, lakini matumizi yetu yako kwenye meta za ujazo 103 milioni point tano milioni kwa mwaka, yamezidi.
yamezidi.
Kwa hiyo utakuta kuna upungufu wa meta za ujazo 19.5. Sasa hizi sasa ndio zinazoleta uharibifu, maana watu wanaingilia na kufyeka hiyo miti kujaza ili pengo kwenye misitu iliyohifadhiwa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio inaleta shida. Na wakala umeshaainisha kabisa kama tukipanda hekta 189 elfu kwa mwaka mpaka mwaka 2030 hili pengo tunaweza tukaliziba. Lakini linahitaji gharama kubwa sana, kiasi kwamba kama tukiitunza hii misitu ya asili, unajua misitu ya asili inaota yenyewe, unaona, haihitaji nguvu kubwa ya binadamu, na hasa hii misitu ya huku pwani ni rahisi sana, ukiacha mahali miaka 5 tayari msitu umefunga bila jitihada kubwa sana na gharama kubwa sana ya binadamu. Kwa hiyo sasa Ili kufanya hiyo misitu iendelee kuwepo, ndio maana sasa waziri wetu amefika mahali pa kusema sasa tupunguze matumizi ya mkaa. Hatutawaacha wananchi wakiteseka, hapana, ila tunaomba wabadilike. Yaani sijui nisemeje, lakini waanze kubadilika kwenye fikra zao kwamba kutokana na mambo yanayoendelea ya uharibifu haya, basi sasa tunatakiwa kuhama kidogo kidogo kwenda huku. Na ndio maana tuna kipindi hiki cha karibu miezi 4-5 ya kujitayarisha. Katika kipindi hiki mtendaji mkuu atajitahidi awezavyo kukutana na wenzetu wa makampuni ya nishati mbadala ili tuone tutawasaidiaje hawa wananchi pamoja na serikali kwa ujumla. Mimi nina hakika serikali inalijua hili tatizo na itafanya jitihada zote, ni pamoja na kuhamasisha. Ninyi kwenu tunaomba muanze mara moja kuhamasisha wananchi kwa sababu tayari tatizo mnalijua. Asante mtangazaji.
Kwa tuanze kutumia magunzi sasa. Hebu nipitishe kwenye hatua. Mimi nafanya biashara ya mkaa, sawa?
Ndio, ndio.
Na sasa nataka kukumbuka hatua ili nibaki salama. Hatua ya kwanza
Yes. Hatua ya kwanza, fika kwenye ofisi ya maliasili ya wilaya. Wilaya zote hapa nchini zina ofisi za maliasili. Hatua ya pili, kubali kuchukua kile ambacho utakuwa umepangiwa. Maana wale wanakupangia kiwango hicho cha mazao ya misitu kwa kuangalia uendelevu wa pale ambapo unavuna. Kama umepangiwa meta za ujazo 2, basi chukua hizo hizo 2. Halafu nenda kalipie ushuru wa serikali ambao ni halali kulingana na sheria ya misitu. Halafu chukua hati ya usafirishaji wa mazao yale ya misitu.
ambayo inatolewa na nani?
Inatolewa na meneja wa misitu wa wilaya husika. Halafu pitia kwenye kituo cha ukaguzi kulingana na aina ya usafiri. Maana hata chombo unachotumia kinaandikwa kwenye ile hati na kiasi ulichopakia kinaandikwa kwenye ile hati. Halafu fikisha kwenye soko. Kama ni sokoni, pale patakuwa pamesajiliwa. Kuna usajili wa wafanyabiashara ya mazao ya misitu. Kama ni mbao, ni mkaa, ni fito, ni nguzo na mazao mengine. Maana tuna mazao ya aina mbili kwenye misitu. Kuna mazao ambayo tunasema ni ya timbao yenye asili ya mbao mbao. Halafu kuna mazao ambayo sio ya timbao kama asali, uyoga, matunda pori. Kila kitu kimeainishwa kwenye sheria. Kwa hiyo ukifuata huo utaratibu hakuna atakaye kusumbua. Si afisa misitu wala si wenzetu wa usalama barabarani wala si wenzetu wa Sumatra. Kwa hiyo tunafanya kazi kama timu.
Baada ya kuwa nimekamilisha haya yote, Afande Mosi, hebu naye nikumbushe mambo gani natakiwa nizingatie ili nibaki salama barabarani.
Nakumbusha tu kwamba tunachotakiwa kufanya watumiaji wetu wa barabara ni kuzingatia matumizi sahihi na salama ya barabara. Nikiwa na maana kwamba sheria inamtaka kila mtumiaji wa barabara ana haki ya kutumia barabara, lakini kwa usahihi na salama, bila kuathiri yeye mwenyewe wala watumiaji wengine wa barabara. Basi.
Basi ambayo tafsiri yake inaweza ikawa tofauti. Mimi naweza nikatafsiri bana, hapa mimi niko salama.
Unaweza ukawa ukatafasiri uko sahihi lakini uko salama. Kuna tofauti hapo. Unaweza ukawa uko sahihi lakini uko salama. Nitoe tu mfano rahisi kwamba unaweza ukawa unaamini kabisa ninapotembea barabarani nikiwa kushoto kulingana na ninakokwenda naona ni sahihi, uko sahihi. Lakini inawezekana uko salama kwa sababu kanuni ya kutembea barabarani kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani inaelekeza kwamba mtumiaji wa barabara atatembea upande wa kulia pembeni, mwenda kwa miguu pembeni kulia mwa barabara.
Mwenda kwa miguu huyo.
Ni sheria hiyo. Umeona sheria ilivyo.
Lakini wengi tumezoea kushoto.
Kwa hiyo mtu anatembea kokote tu anakuona yeye ni sahihi kwake kutembea. Umeona ilivyo tofauti kati ya sahihi na salama. Kwa hiyo ni sahihi wewe kutembea kokote kwa sababu utafika salama. Lakini yawezekana usifike salama. Lakini ni salama zaidi ukifuata kanuni ya kutembea upande wa kulia pembeni mwa nini? Mwa barabara ukiwa mtembea kwa miguu.
Barabara.
Alafu pia ukitaka kuvuka ni sahihi na salama zaidi ukivuka kwenye kivuko cha watembea kwa miguu. Lakini ukivuka sehemu nyingine tofauti unaweza ukavuka lakini si salama.
Unaweza ukavuka.
Sijui hapo umenielewa.
Vizuri. Nakushukuru sana.
Asante.
Na mwisho, japo si kwa umuhimu, tumeona baadhi ya vituo hivi vya ukaguzi wa mazao ya misitu hususan mkaa.
Ndiyo.
Tunaona kuna marobota makubwa kabisa, viroba vikubwa kabisa vya mkaa, watu wametaifishwa.
Mkaa.
Sasa mtu mmoja akauliza, hivi mwisho wa mkaa huu ni nini? Unaenda wapi huu? Mnafanyaje?
Sasa
Sikufuata taratibu na nini, kumbe nitaifishia mkaa wangu.
ni swala zuri sana. Unajua, kulingana na sheria ya misitu, gunia la mkaa limetambuliwa kama ni kilo 75, na kila kilo inayozidi 75 sheria inatakiwa itozwe shilingi 240 kwa kilo. Hilo gunia la kilo 75 kwa ushuru wa tangazo la serikali namba 324 la tarehe 14 mwezi wa 8 2015 ni shilingi 16,600. Lakini ikiwa utazidisha hapo, basi kila kilo itakayozidi itatozwa shilingi 240. Sasa sheria hiyo ya misitu kifungu cha 88 na 89 kinampa mamlaka afisa misitu au polisi kuzuia ile mali ambayo haijalipiwa ushuru. Sasa kifungu cha 94 kinasema ile mali itakaa pale kwa siku 30. Siku 30 kama hakutajitokeza shauri lolote ambalo linahusiana na yale mazao ya msitu yaliyokamatwa kinyume cha sheria ndani ya siku 30, basi yale mazao yatauzwa au yataondolewa, sijui niseme kudispose
Yataharibiwa.
yatauzwa, tuseme yatauzwa. Na utaratibu huo wa kuuza nao uko kisheria, uko kwenye kanuni, imeandikwa aidha kwa mnada au kwa makubaliano maalum au kwa kulipia ushuru wa serikali. Kwa hiyo ndio maana unakuta pale mara nyingine watu wanaona mbona imekaa sana, lakini tunaweka zile siku 30 kwa sababu chochote chaweza kutokea. Mtu anaweza kalalamika akafanyaje, lakini sheria imetoa nafasi hiyo. Kama siku 30 zimepita na hakuna tatizo basi. Na hata yule ambaye mazao yale yamekamatwa, kuna fomu anaandika, anakiri kwamba ni kweli mimi nimekamatwa na mazao haya ambayo niliyasafirisha kinyume cha sheria kwa hiari yake mwenyewe.
Kwa mzigo tunaouona pale unakuwa labda una siku kadhaa bado zinahesabiwa.
Una siku kadhaa, lakini baada ya muda huuoni tena.
Utakuwa umeshauzwa huo. Nakushukuru sana Angelson Mloge, meneja wa kikosi cha kuzuia uharibifu wa misitu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana Afande Mos Dozero, mrakibu msaidizi wa polisi kutoka kitengo cha elimu.
Nashukuru. Asante.
Nashukuru sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet. Tumefikia mwisho, tamwacha hapa TC kuja na Live Entertainment. Mimi ni Faraja Sendegea.
Kwenye tamthilia hii ya Taxi watu watarajie hiyo mambo yakiwa kidhungu yanaenda kidhungudhungu tu.